Majuba,
Be.
unajua mimi sio mwongeaji sana, lakini naweza nikasema katika huu mtaa mimi kidogo alhamdulillah, kwa sababu akina mama wengi mimi ndo nimekuwa faraja yao. Wengi walioachika mara nyingi huwa wanakuja pale nyumbani na wasaidia hata hela za kula na nini, mwisho wa siku maisha yanakuwa yanaendelea. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikasema, lakini kijiliziki Mungu kaniangalia katika mtaa kanidondoshea mimi, siwezi nikakataa au nikaongea uongo. Kwa kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumze kwako ni kwamba unavonikataa mimi unakataa furushi la hela. Yaani wewe kusubutu kunikataa mimi unakataa furushi la hela. Umeona?
Kwa hiyo unamaanisha wewe hapo ulipo na hela.
Hela ninazo, tena sio hela za mchezo mchezo, kwa sababu mimi sio mwanamume fala. Labda nikwambie simu nimetembea nayo nyingine, lakini kuna iPhone 14 nimeacha chaji kwa sababu ya umeona. Kwa kunikataa mimi unakuwa umechezea bahati, tena bahati kubwa
Sasa kweli wewe una hela?
sana.
Na wewe muonekano ulivyo hivi na makoti.
Yaani usinione huu muonekano wangu kwa sababu nimeonekana hivi kwa sababu sitaki watu wajue kwamba mimi nina hela. Mimi nina hela. Yaani ukiwa na mimi lazima uweze kuenjoy. Achana na wauni wauni hawa mtaani. Mwanamume una hata paso ya kutembelea, mwanamume gani huyo? Fala huyo.
Sasa mimi nilivyokuona hivi umevaa nikafikiri labda lichoko fulani hivi.
Hapana, hapana, hapana.
Kumbe una hela.
Ni moja kati ya dhambi kubwa sana ambayo umeitenda. Inabidi upige goti umuombe radhi Mungu wako kwa sababu umenifikiria ndivyo sivyo. Mimi nina hela kidogo, siwezi kuzungumza vibaya, lakini mimi nina hela na vihela sio vikubwa sana, lakini nashukuru Mungu nimewekeza wekeza na malori sijui 80 yanatoka nje yanakuja Tanzania na nini hivyo. Nielewe.
Kwa hiyo unamaanisha nikikubaliana mtu nifungulia maduka duka na mimi.
Sio maduka na sipendi ufanye biashara hivi vidogo vidogo, nataka ufanye biashara kubwa ambayo ukisimama waseme yeye mwanamke kasimama. Umeona?
Haya.
Alipota.
Sasa jirani kama kawaida. Shwari.
Kweli kama kawa.
Fresh, mimi niko hapa. Kama unapita pita tuna shughuli zako, mimi niko hapa, tutaonana. Unaona vijana ndio niko nakwambia kidogo.
Hana akili vizuri eti.
Uoga tunamsaidia, tunamshikaga na mfunga kamba.
Funguo kwanza uko wapi?
Funguo gani tena?
Kwani wewe hujui wewe? Si funguo wa ghetto, wigora akajoro kwa wewe uelewi.
Bana sikia bana, hemu pita tuna shughuli zako basi.
Nipe funguo kwanza. Alafu na simu yetu iko wapi? Mbona pale mezani haipo? Tulikubaliana wewe kwamba nani simu tusiwe tunatembelea tu tunaiacha mezani. Ambayo tuliiba.
Simu gani tena? Simu gani?
Wewe, ile simu nyeupe ya kwetu ile tuliiba ile tukatoka.
Nyeupe simu gani? Mimi nina simu yangu hii hapa. Sijui unanielewa.
Sasa
Macho.
wewe dada kakwambia ni ya kwake.
Kaniambia kwake. Unamaanisha hii simu sio yako kumbe?
Ni yangu. Ni yangu lakini kama ya kwetu. Yaani kama ya kwetu lakini ni yetu. Oh, sikia basi.
Alafu wewe sikia ripota. Sikia nikwambie, wewe katika maisha yako unataka uwe wa dada wangapi?
Kuwa huwa vipi yani?
Haya, yule dada wa pale Rumambo, yule muuza ndizi, umemuua kwa sababu ya mabukemge.
Oh, sikia basi, njoo mara moja. Sikia basi. Oh, sikia mwanangu. Hivi vitu vya serious mzee, afu unakuwa unaleta miosho kama hivyo mwanangu. Mimi mtoto nimembahatisha sasa hivi mwanangu, nataka nikamfyonze kidogo. Mimi nina muda gani? Wewe kila siku unang'ata mwanangu. Inakuwaje mwanangu unaniharibia kama hivyo? Sasa simu ya wizi, simu ya wizi ndio. Kwani tusichokijua kitu gani? Lakini utani wetu tulete kwenye vitu vingine. Wewe nenda niachie mzigo nimalize.
Sikia ripota nikwambie, unajua, afu kwanza hebu kwana wewe ni mwenye huruma. Haya, hebu jiulize, yule dada wa pale Rumambo, yule muuza ndizi, umemuua kwa sababu ya wewe ya maukimwi.
Dada gani niliyemuua mimi? Dada gani niliyemuua?
Kwa unamaanisha wewe ana ukimwi?
Sio ukimwi tu, mpaka na mavirusi. Sawa we.
Au ndo maana anavaa na makoti?
Kwa sababu ya jua, nasikia jua, yani yeye hata yani mchana nasikia baridi kila kitu, kwa ndo maana anavaa.
Oh, sikia basi, mbona kama unaongea sana mwanangu, nitakulima wewe. Sina kwaje mimi malazi gani? Oh, mimi nina malazi tangu lini?
Una virusi baba.
Basi kaniambia na magari 80.
Ameyatoa wapi?
Maloli.
Mwacha wewe. Wewe una kwa magari gani? Haya, kwa magari yahe. Una magari gani? Alipota kwa magari gani baba? Haya magari yako wapi? Kudanganya tu watoto wa watu. Dada, asikupotezee muda. Asikupotezee muda. Hana magari, huyu ana ukimwi anataka kuwe. Wewe una magari wewe?
Sasa mimi nikawaza mtu mwenye maloli. Jamani na hiki kipaa sasa jamani. Wewe ndo na gari wewe?
Ana ukimwi.
Hebu nipishe bwana, sijui nikoje.
Nipe funguo.
Oa nyota, sikiliza, mimi nitakuja nikupige mshindo wewe, nitakuja kukupiga mshindo fala wewe. Wewe unaona mimi kama fala, mimi sio fala. Na mimi nakuangalia tu. Sijui unaelewa vizuri. Wewe kama wewe siwezi nikakupa madini.
Sasa
Siwezi nikakupa madini ila subiri, cha moto utakiona.
kwa hiyo kama tulikubaliana kwamba tumepinga vya kuharibiana, ule wewe unakasirika unanipiga mshindo.
Sasa ndo kwa utani gani huu? Ndo kwa utani gani huu? Ndo utani kama huu?
Kwa hiyo sio utani huo.
Ah, huu sio utani bwana. Mtu unamharibia yule demu wake. Utani gani huu? Sikiliza, tumesema huu utani tuuache. Huu utani tusiuache. Tutauacha wiki ijayo mpaka hapa katikati nikupige mshindo na wewe. Yaani wewe mshindo nakupiga wewe wakufa. Yaani nahakikisha unakufa wewe fala.
Kwa wewe kumbe unakasirika, hamna noma. Nipe funguo.
Funguo gani? Wewe umenizingua hapa nikupe funguo.
Wewe nipe funguo mimi niende.
Wewe achana mimi bwana.
Wewe nipe funguo mimi niondoke.
Ah.
Wewe umekasirika, nipe funguo.
Ah, fungua. Wewe leo unalala nje, ufunguo wa nini? Wewe leo unalala nje. Huwezi kumtania mwenzako kama hivyo. Utani gani unamtania mwenzako kama hivyo?
Hebu rudia kwamba tena repeat again.
Wewe leo unalala nje, huwezi kumtania mwenzako utani kama huo.
Ripota, nipe funguo yangu mimi niende nyumbani. Nipe funguo mimi niende nyumbani. Nipe funguo. Nipe funguo uende na mambo yako. Lete funguo.
Shika funguo. Oh, sikia basi. Utapika basi.
Na pike, mimi nipike. Sipiki na kuanzia leo sitaki mazoea, alafu nakwambia hivi, kila mmoja atatafuta geto lake. Sawa we.
Leo nikupokee kutoka mkoani huko, leo anza kunipanda kichwani. Sasa wewe ngoja fala wewe.
Nakwambia hivi sipiki. Kwanza ushanivuruga hapa, kila mmoja atatafuta geto lake.
Yaani mshindo nataka kukupiga wewe na kisha unakufa wewe, utakuzika.
Nimekwambia hivi sipiki. Sawa we, sipiki. Yeah. Sipiki. Nimeshakwambia.
Oya wanangu we, niwape stori, stori za ujana, niwape stori. Oya masela we, niwape stori, stori za ujana, niwape stori. Oya sikia, sikia, sikia sasa wanangu,
Sikia. Dogo sikia. Umeona ile tambo ile? Sasa ile redio hatukosi 30 20.
Sawa sawa.
Sasa unamuonaje huyo? Unaishi naye au niishi naye?
Kenya anaonekana kwanza kapiga bleach, anaonekana muuni anavuta bangi.
Ko vipi niishi naye?
Shida tu.
Sisikia sasa. Wewe pita pale pyu umchanganye. Baada ya kumchanganya afu mimi nabeba tambo, au sio?
niwape stori, stori za ujana. Sielewi jamani, hivi anijui vizuri mwanangu. Oya miko ntaa mwanangu. Oya mimi nitatembezea vino mwanangu, mimi sielewi mwanangu. Oya hujajua vizuri mwanangu. Yaani mimi nitatembezea vino mpaka ataelewa mwanangu, ataelewa sio mwanangu. Oya hamna sehemu yoyote atakayonikimbia mimi katika himaya yote hii ya Dar es Salaam mwanangu. Mimi mwenyewe nimevurugwa kinyama. Oya sehemu yoyote mwanangu mimi napata. Kuna deki ngoja tukatembezeane na nini mkongoto huko mwanangu.
Niwape stori, stori ya ujana. Oya sikia, sikia, sikia sasa wanangu. Oya enzi za ujana. Niwape stori, stori ya ujana. Oya sikia, sikia, sikia sasa wanangu.
Kwa hiyo sasa hivi mmeamua kuleta wizi tofauti, si ndio manake?
Mimi niko mwenyewe tu hapa.
Oya babu, wenzako uko wapi?
Niko mwenyewe.
Babu nakuuliza wenzako uko wapi?
Wenzako kina nani? Mimi niko
Wenzako uko wapi? Wenzako wako wapi babu? Sasa nisikilize. Kwangu mimi ni mchumba tu, tena sura ya mama. Ngoja kwanza nikutembezee kwanza busu kwanza. Sikiliza nikwambie, sawa? Umeona hii sura? Umeona hii sura babu, nakuuliza? Yaani sehemu yoyote mwanangu unapoiona hii sura mwanangu, kaa mbali na hii sura. Yaani nitakuumiza vibaya mno, nitakuua, nitakuchinja. Shenzi wewe. Shetani wewe.
Linalia kama toto. Bana sasa sikiliza. Hebu tulia usinichekeshe sasa. Unanichekesha? Bana sikiliza sasa ndugu yangu. Bana sikiliza. Ile redio mimi ndo nimemuibia yule dada, nilivyomuibia nikaja nikakuwekea hapo. Isitoshe sasa baada ya kuona yule dada atapotea sijui tumeenda wapi, nikaamua nije nayo huku inaimba ili ajue wapi inalia redio yake, nikakuwekea. Kwa hiyo ndugu yangu utani uendelee sasa.
Kwa hiyo ndio umekaleta gari ndio unawekea. Kwa hiyo wewe ni utani gani hapo?
Utani gani vipi? Umesahau uliniharibia kwa yule mwanamke? Au umefikiri nimesahau? Bana mkubwa, utani uendelee ndugu yangu.
Hajakojoa kweli.
Linalia kama toto.
Hilo. Tumeliona.